OpoaTV, sauti ya wote.
Hakikisha jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima, kwa sababu kwa habari ya jina lako kuandikwa kwenye kitabu cha uzima, maana yake ni kwamba unaweza ukafanya mambo yote, lakini kama utaonekana jina lako halijaandikwa kitabu cha uzima, itakuwa sawasawa na bure, kwa sababu hutaweza kumuona Mungu. Hata kama utakuwa umefanya mambo makubwa kujulikana katika ulimwengu huu, lakini kama jina lako halijaandikwa kitabu cha uzima, hutaweza kumuona Mungu. Mungu atusaidie sana katika muda huu. Naomba tusome katika kitabu hiki cha Ufunuo ambacho nimetaja mstari wa 11. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Niko hapa katika muda huu na sahihi kwa ajili ya kukueleza kwa habari ya vitabu. Tunajua kwamba vitabu, hapa nazungumza habari ya vitabu vingi, lakini nataka nikwambie kwa habari ya kitabu kimoja tu. Vile vitabu vingine Biblia inasema katika kitabu cha Mhubiri anasema kwamba Mungu, kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi na kila tendo. Ni kwamba kila tendo unaolitenda, kila wazo unaoliwaza, kila neno unalolifikiria limeandikwa katika vitabu, lakini jina lako pekee ndio limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Kwa hakikisha jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima, lakini uhakikishe kwamba matendo unayoyatenda yameandikwa pia kama kumbukumbu mbele za Mungu. Na ndio maana tumesoma kwamba habari ya vitabu vingi vikafunguliwa na kitabu kingine kikafunguliwa. Sasa mwanadamu uwe tayari kuhakikisha kwamba jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima, kwa sababu siku ile utakavyoitwa umeondoka hapa duniani, jina lako ni lazima litaitwa, ukaweza kuonekana kwenye kitabu cha pili cha uzima. Hicho peke yake ndio kitakachokuokoa, si mambo mengine. Nami nakuletea neno la Mungu ili kusudi upate kutambua hata kama unamtumikia Mungu, yamkini wewe ni mtumishi kama mimi, yamkini wewe ni mtumishi wa Mungu unamtumikia Mungu kwa namna moja au nyingine, lakini zingatia neno hili kwamba uhakikishe jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Wakati unatafakari, wakati unafikiria, wakati unajichunguza ndani ya moyo wako, wakati unafikiria mwenendo wako na maisha yako ya kiroho, wakati huu unatafakari huku nikiendelea na neno la Mungu. Kabla sijamaliza na kuingia katika maombi kwamba nikuombee wewe ambao unanitazama, naomba utafakari kwa makini, utafakari uwaze. Yamkini neno hili linaweza ikawa ni geni kwako, yamkini ulikuwa haujui, lakini nakueleza haya kwa sababu Mungu amenieleza kwa kina, akaniambia niwaambie watu kwamba wahakikishe majina yao yameandikwa kwenye kitabu cha uzima, sio kwenye vitabu vya matendo. Kwenye kitabu cha matendo hakitaweza kukuokoa iwapo utaonekana kwenye kitabu cha uzima, lakini iwapo ukikosa kwenye kitabu cha matendo ukaonekana kwenye kitabu cha uzima, utaokoa roho yako. Mungu akusaidie sana mahali ulipo. Najua unapitia wakati mgumu, wakati changamoto za hapa na pale, lakini nakusihi Roho Mtakatifu aweze kukusaidia, akukumbushe, akueleweshe. Ukipata nafasi na muda, fuatilia somo hili uweze kujifunza, uweze kusoma hata we mwenyewe kwenye kitabu cha Ufunuo mstari wa 11 na kuendelea, usome pale uweze kutafakari kwa makini, na Roho Mtakatifu naamini mwaminifu. Mungu ametupa Roho Mtakatifu kama mwalimu na kiongozi, atakusaidia, atakutia nguvu, atakufundisha kwa sababu yeye ni mwalimu. Katika muda huu nahitaji kuomba na wewe ambaye ulikuwa umenifuatilia, ambao ulikuwa pamoja na mimi katika somo hili, umeweza kujifunza, umeweza kuwa na mawazo mengine, kutamani kujua zaidi kwamba jina lako ili ujue limeandikwa kitabu cha uzima ufanye nini. Tutaendelea kueleweshana katika vipindi vyetu ambavyo vitakuwa vinapatikana kwenye OpoaTV, sauti ya wote, kwenye mitandao ya kijamii. Tutazidi kufundishana pia na kuelekezana katika hiyo. Naomba niombe pamoja na wewe katika muda huu, wewe ambao ulikuwa umenifuatilia, ili Mungu akusaidie kuhakikisha kwamba jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naombea mtazamaji yote ambaye alimenifuatia katika kipindi hiki, akafuatia neno lako na kwa habari ya kitabu na kwa habari ya jina lake kuhakikisha limeandikwa kitabu cha uzima. Yamkini Bwana, katika muda huu na sahihi, e Bwana, uko mtu ambaye amefuatilia neno hili akagundua ndani ya moyo wake kwamba jina lake hajawahi kuwaza kuhakikisha kwamba limeandikwa kitabu cha uzima, na amekuwa na shauku na moyo wa kutaka kujua kwamba jina lake limeandikwa, Nami namuombea na mweleka mikononi mwako ndani ya muda huu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa muda huu Bwana, nainua baba yule, mama yule, binti yule, kijana yule ambaye amenifuatilia Bwana, katika jina la Yesu Kristo, umtembelee katika ndoto, umtembelee katika maono, uweze kusema na maisha yake ya kiroho, uweze kusema naye na maisha yake ya kiroho, uweze kusema naye kwamba hakikisha jina lake imeandikwa kitabu cha uzima. Bwana, msaidie, kwa sababu Roho Mtakatifu wewe ni mwalimu na kiongozi. Nenda ukamsaidie, nenda ukawatetee, nenda ukaonekanie Bwana ambao wanapita kwa wakati mgumu katika shida na changamoto, na wainua mbele zako Bwana, watetee, wapiganie, ili siku ile waweze kukuona mfalme wa amani. Asante kwa sababu wewe unaweza na unatosha. Asante kwa sababu utaenda kutetea watu wako, kwa sababu watu wako ni mali yako. Asante Mungu wa mbingu na nchi, kwa sababu utaenda kuonekana katika jina la Yesu Kristo, na kuinulia sifa na utukufu kwa sababu umetenda na umefanya, ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru.
Ikiwa utaguswa na jamii yetu ya watu wenye uhitaji maalum, shirikiana na OpoaTV, sauti ya wote, ikiongozwa na Director Monitor. Leo iko kwako, ikiomba chochote kitu kwa ajili ya kuwatembelea watu wenye mahitaji maalum, yatima, wafungwa, walemavu, wagonjwa na wazee wasiojiweza. Asante kwa ukarimu wako na Mungu akubariki sana.